Hello, hujambo mtazamaji. Wachawi wako riri kweli. Yaani mimi huwa ninawaambia kazi ya mchawi ni kama hii ambayo mmeona hapa. Kiukweli kuna mambo kadhaa DCI Fred anafaa kufanya ili aweze kusave familia yake na yeye pia aweze kujisave, awe at a good position. Na mambo ni kama haya. Kitu ya kwanza, nashukuru Senior Dave pamoja na DCI Fred katika huo ushirikiano ambao wamekuwa nao mpaka tumepata haya yote ambayo tumeweza kuyaona. Tunapenda sana kazi yenu, mnafanya kazi nzuri sana. Lakini huwa nawaambia mchawi dawa yake huwa ni moja. Senior Dave, ulikuwa umeandika title hapo ukasema "We burnt mchawi live on camera", na kiukweli hiyo title imekuletea shida na mambo mengine yalikuwa hapo yanaonekana like ni violence. Hiyo I'm sorry for that, lakini utaweka mambo sawa sawa. I know that. Kitu ya kwanza mchawi anafaa kufanyiwa, mchawi hafai kupembelezwa. Kiukweli mchawi hafai kupembelezwa, maana hiyo wakati mchawi amekupangia mpaka akakuja kukufanyia hayo yote, hakukufikiria wewe utasikia namna gani, wala hakufikiria watoto wako, jamii yako wataishi namna gani. Yeye kile kitu alifikiria peke yake ni vile atakuangamiza wewe. That's why mimi huwa ninasema mchawi asipewe nafasi hata ile ya kupuriti kidogo, never. Ndo manake niliwaambia huwa kwetu nyumbani watu wanaogopa, wanasema kule kuna wachawi wengi sana, lakini kule hatupendi wachawi. That is the reality. Hatupendi wachawi. Akipatikana huyu ni mchawi, watu wameconfirm kabisa ni mchawi, huwezi jua tairi ilitoka wapi, mafuta yalichotwa wapi, alimwagiliwa na alichomwa kiukweli mpaka akaisha. Na hiyo ndio inafanya sasa wachawi wanapungua, na hata kama mchawi yuko hatataka kujulikana kuwa yeye ni mchawi. Manake the moment amesikika huyu ni mchawi, chake kimotoni. Sasa DCI Fred, kitu unafaa kufanya ya kwanza, muweke Mungu mbele. Manake what we know, Mungu anashinda haya mambo yote. Hakuna jambo ambalo ni ngumu kwa Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo alipokufa msalabani akasema yote imekwisha, hata kama ni uchawi, hata kama ni uganga, hata kama ni anything, imeisha. Yesu Kristo aliweza kumaliza msalabani. So there is nothing unaweza ukasema kitamshinda Mungu. Mungu anashinda yote. Hata hawa wachawi wanaosumbua hapa na pale, Mungu anashinda yote. Trust in the Lord na maisha utaona yakiwa sawa. Kitu ingine, DCI Fred, kuna shida hapo nyumbani. Kiukweli kuna shida. Mimi nikiangalia hivi, hizo video zote nimeziangalia, nimenyamaza tu nikiangalia, yani nimestaajabu, yani ile yenye ai, nimeshangaa sana. Kweli kuna shida vijijini, yani hata hakuna maendeleo, hakuna chochote cha sasa ni vita kwa sababu ya shamba. Na unajua watu wangu, wacha niwaambie, kama hujaijua kuna kitu kinaweza kikapeleka mtu kaburini kabisa, shamba inapeleka mtu kaburini haraka sana, tena haraka sana. Shamba inaua mtu. So DCI Fred, hii kesi ya shamba hii si kesi rahisi, wala si kitu chenye mtu anaweza akasema ni kitu chenye kinaweza isha saa hii. Kesi ya shamba ni ngumu na ni ngumu, lakini kwa sababu ni shamba yenu ya ancestors, msiache. Maana nimeona watu wengine wanasema eti sasa achana na hiyo shamba, muame muende mahali kwingine. No, usiame. Mimi huwa ninawaambia, when a problem comes, don't run away from the problem, because you will not solve a problem by running away from it. You will not. Face it. Tumia sheria.
Uweze kutopoa hii mambo na mtapata haki yenu. Na kama kwa sababu shamba ni ndogo haiwezi kufanyika, ndio unaweza ukasema wacha ukaweza kuhamia mahali ukatengeneza mahali ambako utaishi ukiwa na amani, lakini ile shamba yako ile ni yako, ni yenu. Don't run away from it. Usiseme eti sasa kwa sababu kumekaa kugumu, hii si vita sijui nini nitahamia. No, tuliza tu mambo kidogo, fanya macalculations vizuri uweze kuiendea hiyo. Amsua hiyo nitakuelezea vile tutaifanya. Hiyo ni mambo rahisi, tutamalizana nayo na kila kitu iwe sawa. So DCI Fred, kwanza mafans tuweze kumwombea DCI Fred, tumweke katika maombi, manake huwa sisi kwetu kuna kitu wanasema, ukiona mwanaume amelia jua imemfika. DCI Fred tumemjua kama mwanaume mkakamavu, mwanaume subavu, mwanaume ambaye anafanya kazi yake akiwa anajielewa. Ukimuelewa, ukimwona saa hii yuko so down, eh? Inamaanisha hili nalo limempata kweli, limemgusa, limemfikia. Yes, ukweli tuseme, hili nalo ni jambo nzito ambalo limemkuta DCI Fred. That is why ukimwona hata akizungumziwa, yani kwa sababu ya ile stress, akili iko mbali sana na yale mambo ambayo yanaendelea kwa kichwa chake ni mingi. That is why unamuona hivyo, lakini tunakuaminia DCI Fred, weka sheria huyo mtu au watu kabiliana na wao, na I'm very sure hawatashinda. Manake the fact remains that hiyo shamba ni yenu. Huwezi fukuza mtu kama umbwa. Uwezi, hata umbwa yenyewe huwezi ukaifukuza kwa boma hivi ukaifukuza eti ikaenda na ikaenda kabisa. No, utaifukuza itaenda lakini itarudi. That is it. Huwezi fukuza mtu hivyo. Hapo ni kwenu na hapo ni kwenu na shamba ni yenu. Najua vile saa hii shamba iko pesa mingi sana. Alafu uamue tu eti umeachia mtu tu eti nimeachana nayo sasa nimemwachia. Never. Usifanye hivyo. Hiyo ni kukanyaga na kupambana kimwanaume mpaka mtu atokwe damu ikiwezekana kama ni hivyo. Bora haki iweze kutendeka. Lakini mambo ya wachawi nayo, umeona kweli mambo ya wachawi imekuwa too much. Yaani imekuwa ni uchawi, ni uchawi, ni uchawi, ni uchawi. What is this? Hii dunia inatupeleka wapi? Hata nilikuwa naangalia ingine hapo kwa Eastern TV. Yaani nikaona ni mchawi. Yaani wacha tena nikwambie kweli, usije hata kama wanasema umejivalia ngozi ya kondoo, me, kumbe ndani ni umbwa mwitu. Kulikuwa na pasta mwingine nimeona hapo. Yaani yule akai pasta yule mwenye anakaa kanisani vizuri. Yaani mtu mwenye ana, yaani yeye advice zake ni za kuharibu maboma ya watu. Huyu pasta huyu mwenye ako hapa kwa Eastern TV. Nimeangalia nikashangaa. Yaani pasta mpaka akaadvise yule mama Vero akamwambia, wewe sasa kitu utafanya, uko na mtoto, unaweza ukakamua matiti yako maziwa, kamua, kamnyweshe huyu bwanako maziwa. Yaani bwana unanyweshwa maziwa ya mtoto. Sasa ndio bwana akageuka akawa kama mtoto na yeye akanyenyekea kabisa, akiambiwa njoo fanya hiki anafanya, enda fanya hiki, kwenda kule sijui nini. Mwanaume amenywea amekaa kama mtoto mdogo, na yote hayo ni advice ya pastor. Hey, bana, hii dunia ni ngumu. Lakini kitu ingine huwa kinanichekeza, wanadamu wengi huwa wanapenda kudanganywa, na anapodanganywa hawezi akaangalia akaona huu ni urongo, hii si ukweli. Anakuja kujua baadaye, machuto ni mchukuu na ucha kinyume. Ndiye anakuja kuona kweli, wakati amefunguliwa macho ndiye anakuja kuona, hey, hata mimi Mama Vero venye unakaa hivyo so beautiful the big as you are, mtu mwenye umesoma mpaka mahali umefika, alafu sasa kwa sababu ya tumambo tudogo tu ukaamua sasa kabisa kumroga bwanako. Na sasa la kusangaza, mwenye anakuadvise kumroga bwanako Ni pastor. Mwaenda huko kanisani kufanya nini? Hii makanisa mwaenda kutafuta nini? Hii makanisa ilitoka wapi jameni? Hii makanisa ilitoka wapi? Yaani makanisa unaona hata si makanisa, ni vichinjio vya kuua polepole. Hivyo ni vichinjio, si makanisa. Anyway, hiyo mambo ya Eastern TV nayaleta baadaye. Yaani ni penye ilikuwa imenikasirisha sana. Na nikiangalia hapa kwa Senior Dave uchawi. Watu wameshikwa na uchawi. Ukienda kwa hii Eastern TV uchawi umejaa. Yaani ni uchawi sahi. Kwani hii dunia we cannot survive tukimtegemea Mungu? Lazima utegemee shetani ndio uweze kusurvive. Never. Mi nawaambia tegemea Mungu. Wacha mambo ya uchawi. Mambo ya uchawi ni yale yenye unaangalia, unaona nimekaa vizuri, nimeishi vizuri, nimekula vizuri, mambo yako sawa, lakini mwishowe tena shetani anakuja anakuanika. Kama vile Mama Vero ameanikwa. Mama Vero ameanikwa wasi. Ameonekana kumbe wewe ulikuwa mchawi, kumbe umeenda umeshirikiana na wachawi hivi. Kwa unafikiri hata yule pastor saa hii ataenda kusimama wapi? Aambie watu mimi sasa ni pastor nimekuja kuhubiri nini? Hata simama wapi? Na watu wasaa muona kote, unafikiri watu wangapi wamemuona hapa kwa online? Bana, subscribe tuendelea kusonga mbele mosmos. Hii vita ya wachawi lakini dawa iko.